Haya, wakati tunaendelea mtazamaji katika episode ya 73, ni matumaini yangu ya kwamba basi hujambo na unaendelea vyema kabisa hapo ulipo. Nikukaribishe kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Niko tayari kabisa kuendelea basi kuishusha burudani hapa. Ni matumaini yangu kabisa kwamba basi hata wewe uko tayari kuendelea kuenjoy kuitazama Lost Love. Na hivi sasa navyozungumza hapa tunakwenda kasi kwelikweli. Tayari tumeshafika katika episode hii ya 73. Hii inaonyesha wazi kwamba basi tamthilia hii tunaelekea ukingoni kuimaliza ndani ya wiki hii. Hakika basi mtazamaji, ni kuomba kwangu kwamba usubscribe katika channel yetu hapa. Maana yake basi hili nimekuwa nikikukumbusha mara kwa mara, usitazame tu tamthilia zetu ili hali hata kusubscribe hujawahi kusubscribe. Kama umeshawahi kusubscribe katika channel yetu hapa, basi hiyo inatosha. Lakini kama haujawahi kusubscribe, hebu nikuombe mtazamaji, fanya vyovyote unavyoweza, hakikisha kwamba una subscribe. Lakini vile vile pia nakusihi kwamba unaweza kujiunga kuwa member ili kusudi basi uwe ni mtu wetu wa siku zote na uweze pia kuwa unapata ofa mbalimbali ya kazi zetu, hasa katika yale magrupu ambayo tunakuwa tunawachaji watu. Basi wewe kama ni member katika YouTube channel yetu, kutakuwa na ofa nyingi ambazo utakuwa unazipata tofauti na watu wengine. Nenda katika profile ya channel yangu ya YouTube hapa, alafu utaona tu sehemu iliyoandikwa join. Wewe click pale na chagua aina ya kifurushi ambacho unaweza kulipia, lipia mara moja na uweze kuwa memba wetu moja kwa moja. Karibu sana katika episodi hii mtazamaji ya 73, burudani inaendelea. Basi palikuwa pamekucha mapema asubuhi, siku ni njema kwelikweli.
似乎迟
Ehe, mlikuwa mnajaribu kutoroka eh? Haya, sasa Gong na Nyani yuko hapa, amenaswa.
几条一个人就够。
Hebu tuambieni, mlikuwa mnatorokea wapi?
我没有杀过你们的人。
Lakini mimi sijaua mtu yeyote katikati yenu. Ni nini kinachowafanya mpaka mnanifikiria hivyo? Kuna mwizi ambaye ameshawahi kukubali kuwa ameiba? Jamani, kama mnavyoona huyu ni mtu wenu, si ndio?
快放了他！
Hebu kwanza mwachieni huyo.
还给他们，他是正。
Brother Chu, hebu kama vipi mimi nitarudi. Bado mnaendelea kujifanya wajanja eh?
快放！
Ni kitu gani mlichomfanya? Haya, mwachilieni haraka.
二，
Mzee Shu pale akaona limeshakuwa sio sasa.
我 薛家，请容我
Jambo limeshakuwa kubwa. Jamani, familia yangu ni familia ya heshima.
恩怨是你们自
Nisingependa tutofautiane hapa. Mimi ni watu ambaye nawakubali nyinyi na waheshimu pia. Si vizuri tukitofautiana.
不过分吧？
Kama mtakuwa mnasema chochote basi ni vizuri tukiwa na sababu za msingi. Wakaanza kupeana pale sababu za kwenda kumvamia Master Chu Yuxia. Sasa utajiuliza binti huyu ambaye basi anaitwa Chai Chu, ni nini kilimpata? Mzee alimfanya kitu gani? Maanake mara ya mwisho ni kama alimzimisha baada ya mzee kuona kwamba binti ameweza kugundua kwamba Lian Gu yupo katika mjengo hapa. Lakini pia huyu mzee anashangaza kwa sababu hata wakati basi Lian Gu anataka kumsemesha kijana wake Xiao Ren ili aweze kumuelezea kwamba mimi ni mama yako, mzee pia akamzimisha. Kwa hiyo hii ni kitabia hiki cha mzee na mtoto wake. Mtoto wake ana tabia za hivyo hivyo. Sasa angalia huku imekuwa basi ni vita ile ya vuta ni kuvute, wakati watu kutokea basi katika nyumba ya wanaita nyumba ya maji au basi kasri la maji.
谁把我打
Walipofika hapa basi wakaanza kupeana matambo katika kuoneshana ubabe.
水宫的人找？
Sasa hatimaye hapa bi mkubwa naye Lian Gu ndo kaamka usingizini. Sema haiwezekani.
我不能就这么跑出去，
Sasa inawezekana basi huyu mzee sio mtu mzuri, labda atakuwa anashirikiana na watu kutokea katika kasri la maji, inabidi mimi nikimbie haraka.
证据的。
Au niende tu nikaseme kwamba sikufa.
我不能连累伊人和小人。
Lakini inawezekana vipi tena hili jambo linamhusisha mzee Irene pamoja na mwanangu?
算了，该
Au basi sawa basi.
迟早都会来的。
Litakalo kuwa na liwe.
就算他们要杀死我们一家人，
Hata kama wanataka kunimaliza basi haina shida. Basi tutaisha wote tuko pamoja. Maza naye kama amejisemea vya kwake. Anaona huyu mzee huyu Haya, huku na huku naambiwa kijana wetu ndo huyo hapo.
少爷，
Huyo haambilikagi.
上去呀！
Anachotaka ndo hicho hicho.
发 火呢！
Shuya anamwambia sasa bro, unaenda wapi huku?
我要把他要过来。
Namhitaji arudi hapa.
会帮我抓去喂鱼。有
Lakini bosi sasa ndo imeshakuwa sasa tunafanyeje?
少爷，
Bosi usiende huko. Wakati anatazama mbele kule, akashangaa kumuona Binti ambaye anamtambua. Huyu si mtu ambaye ni mgeni kwenye macho yake, huyu ni Liangu. Baada ya kuamka Liangu alikuwa anasepa. Sasa kumwambia Yiren, unajua ni mtoto wake, lakini mtoto hamjui mama.
你认识我？
Sasa akataka kumueleza lakini anashindwa. Wewe ni nani?
我 是你的，
Sasa anataka kumwambia ni mama yake. Akasema
你爹。
mimi ni rafiki wa baba yako.
朋友？
Rafiki wa baba yangu? Dogo ikabidi acheke. Hii baba yangu anawezaje kuwa na rafiki? Yaani wewe ni rafiki yake kivipi?
哎，
Sasa dogo kamshikia panga mama yake na mama anajisikia uchungu. Maana yake mtoto hamjui mama mpaka hadi anamshikia panga design hii.
好啊，情人换
Haya. Kwa nyinyi ni wapenzi, si ndio?
给我，
Mama anapiga kigugumizi pale. Kijana amemind kinyama. Basi vuta nikuvute za hapa na pale.
蓉蓉，
Katika kuvutana vutana pale mzee
你在干什么你？
akaanza kumind sasa, amemleta yule mwanamama akiwa na panga shingoni. Sasa unajua huyu mzee alikuwa hataki kabisa huyu mama aonekane na ili kundi la hawa watu ambao wanatokea katika ili kasri la maji. Si ndio huyu Gong Nanyani akamuona huyu mama. Akasema, "Hii kumbe bado uko hai wewe. Mimi nikajua umekufa.
别让二叔这
Yaani kumbe huyu ametusaliti." Sasa walinzi wote wakataka kumvamia. Gong Nanyan akaamua sasa amstopisha, akamwambia hapana, msifanye kitu. Japokuwa ni msaliti lakini hatusimfanye kitu.
重 要吧？假如
Huyu mwanamke ni mtu muhimu sana.
不 如放过来。
Kama basi hatuko salama na huyu mwanamke, ni bora tumalize hapa. Uweze kuamini Mr. Chui ikabidi aanze kucheka. Anaulizwa unacheka nini?
我终于，
Sasa nimeanza kuelewa vizuri. Umeelewa nini?
薛前辈杀了神水宫的人，想再嫁祸给我。
Inaonekana huyu mzee atakuwa anauaga watu wanaotoka katika nyumba ili kasri la maji, na huyu mama pengine alikuwa anafuata.
不像
Lakini hii ni aibu kubwa basi.
你这一动手，就把你爹的计划破坏。
Wewe umeenda kuharibu mipango ya baba yako ambayo alikuwa ameshaipanga tayari.
看来现在神水宫和薛家庄一战是在所难免了。
Kwa hiyo hii inaonekana haikwepeki kwamba basi Shu family, yani familia yenu pamoja na ili kasri la maji hamtaishilia kuwa na amani. We mjinga, usije ukafanya chochote na hilo panga wewe. Hivyo unajua huyo ni nani?
不要，
Maza akasema usifanye chochote. Huyu ndo aliyekuzaa wewe. Huyu ndo mama yako akukuzaa. Kidogo kijana kusikia vile hadi mikono ikapata ganzi. Paka panga likalegea akadondoka. Na alikuwa tayari shamkata yule mama kidogo kwenye mshipa wa fahamu. Basi mama yule akaanza kumwambia mzee wake, mpenzi wake, mwambia sio kosa lake. Binti naye akawa anapeleka upanga ili ammalize yule mzee. Tazama kilichotokea. Mzee yule alichofanya, alimkingia yule mama mgongo wake ili asije akapatwa na baya.
是你的。
Lakini pale pale huyu mwanamama pia akamtambulisha binti kwamba Gong Nanyan, huyu ndo baba yako akukuzaa. Kwa mama pale ametambulishwa kwa njia nyingi. Mzee anamtambulisha kijana wake wa kiume kwamba huyu ndo mama yako. Mama naye binti kashamuua baba, ndio anamtambulisha binti yake kwamba huyu ndo baba yako. Hatimaye sasa unajua ule upanga umepitiliza kwa mama pia. Wakaanza kuambiana sasa hatimaye tumefika kwenye safari yetu ya mwisho.
只想和
Mzee bado anasisitiza, anasema lakini mimi bado nataka niendelee kuwa na wewe.
小人，我们现在终于可以在一起了。
Mama watu walijikaza kwelikweli pale, anajaribu kuchomoka lakini haviwezekani. Anasema sasa tumebakisha watoto na ndo wanatakiwa wafahamiane ili mambo yaweze kwenda sawa.
儿孙自幼。
Basi akamwambia mwanae, tumeitunza siri hii kwa muda mrefu. Lakini sasa hapa ndipo tulikofikia. Haya, basi ndio hivyo, wote wanakwenda chini. Panga umepita kwenye mgongo wa baba, umetokea katika mgongo wa mama. Binti amebaki pale akiwa na uchungu mwingi sana. Ajui hata cha kufanya afanyeje. Haya, unaweza kuona mambo hayo. Ni kilio sasa hapa, tuna msiba tayari.
楚留香，
We Chu Liuxiang, Su Rongrong, mmeharibu maisha yangu mimi. Nasema nitawaua. Haya, huku na huku kijana akaanza kuleta noma, anawatolea hasira Su Rongrong pamoja na Master Chu Liuxiang.
Basi zilianza kupigwa pale kwa hasira kweli kweli. Na unaweza kuona basi wakati wao wakiwa na msiba, binti yetu peke yake ndo alikuwa akiomboleza.
件事抓了楚留香的。
Jambo hili linaonekana lilimuumiza sana. Haya, huku na huku naambiwa pamepamba moto. Kijana wetu Shao Yiren, yeye muda wote amechachamaa, pamoto kweli kweli.
哎，怎么连你也来了？我不是跟你说，
Lakini kwa nini nyinyi sasa mnakuja hapa? Kidogo wakashirikiana sasa, mtu na dada yake wameanza sasa kutaka kuwashambulia Master Chu akiwa pamoja na Su Rongrong.
站住！
Basi pakaanza kuchangamka pale, wamezungukwa huku na huku. Unajiuliza sasa wao kosa lao ni kitu gani?
楚大哥，看来我们已经没有路了。
怕不怕？
Sasa inaonekana hapa hakuna jinsi ya kutoroka.
我们要像两位前辈一样，
Kama tungeweza kuchomoka ingekuwa vizuri.
傻瓜，
Wala usijali, sisi tunachomoka, mbona hatuwezi kuuawa kirahisi.
头还卿卿我我。
Kwa hiyo nyinyi wawili mnaonekana mnapendana sana eh?
跳！
Haya, ruka! Wakaruka kwenye maji. Inasemekana hili ni ziwa hatari sana. Ukiruka ukaingia humu ndani ni rahisi sana kuliwa na samaki, lakini kuna mamba na vitu vingine kama hivyo.
平时
Kitendo chao kuruka huko walikuwa wamejitoa mwanga.
他们绝无生还的可能。
Kwa kweli kama wameruka hapa, kijana Shaoren anasema hawa sidhani kama watapona. Lakini binti ni kama vile ana kitu anakijua. Kawaambia kundi lake, twendeni tukimbie tuwafuatilie kwa upande huu. Basi mule chini walianza kupita huko chini kwa chini katika ziwa ili hatari. Princess huyu au Miss Su Rongrong akiwa na kijana. Sasa kuogelea kwenyewe sijui wanaogeleaje. Tafikiria wamefungwa kamba. Naona hata kuogelea kwenyewe pia maji ni ya mchongo. Wanakuja kuibukia mahali fulani katikati kabisa. Basi kutokana na yale yaliyojitokeza,
我
waliamua kuchukua muda kwa ajili ya kufanya hivi,
这一切就像一场噩梦一样。
kuwapumzisha wale wazazi wao, na basi wanaambiana kumbe sisi ni ndugu.
既然
Binti naye anakiri kwamba mimi sikujua, kijana naye anasema ndio hivyo hivyo. Sema na mimi pia sikuwa najua wewe ni ndugu yangu. Imekuwa kama ndoto kutokea tu ghafla tu. Basi binti akampa heshima ndugu yake.
等等，
Wakati anataka kuondoka, kaka akamuita.
深水宫不是什么好地方，你能走就走。
Akamwambia unajua kule unakotokea lile kasri la maji si sehemu nzuri kwako.
你也看到了，我都
Utashindwa kuendeleza mahusiano na mimi na watu wengine.
我不会成为他们的。
Akamwambia wala usijali kaka, mimi si mjinga. Siwezi kuwa kama wale wajinga wengine. Mimi na wewe tutabaki kuwa ndugu, tutakuwa pamoja. Wala usijipange sana kufanya vitu peke yako, nipo utanishirikisha. Maneno mazito, maneno mazito kwelikweli. Haya.
这里是什么地方？
Upande huu nao hawa ndio wameshaibukia sasa kwenye maji, yani wameshachomoka huko ndani ya maji, wako zao ufukweni mahali fulani. Wanapiga piga stori zao, sijui wameanika mpaka nguo zao
怕我拉你一起。
我是怕
pale. Mimi sikuona wakiondoka na nguo za kubadilisha.
就再也抓不到了。
Unajua nilikuwa naogopa kweli kukuachia mkono.
是的，每当我有困难的时候，你都会救我的，不是吗？
是啊，
Basi wakapeana pale maneno matamu na nini. Kijana akawa yuko happy sana kwa sababu sasa wamekutana tena.
我 直接应该可以省掉很多。
Hata tujui lile jeraha la nyoka liliishia wapi, lakini inaonekana binti labda pengine alishapata matibabu. Mwambie brother Chu,
不管去什么地方，
haijalishi utakapoenda, mimi nitakufuata tu na sintaogopa.
干嘛呀，傻！
Mwambie acha kuongea hivyo basi na wewe. Namaanisha.
我都说过了，
Nimeshakwambia. Mimi sitakuoa wewe mpaka niwe mzee.
会不会太早了点儿？
Kwa hiyo hata ukiniambia unanipenda sasa hivi haisaidii. Kidogo lile kundi la wanawake hawa hapa. Sasa wameshafua hadi nguo zao. Wameanika pale, wanasikia tena kelele upande wa pili. Ni ngumi sasa. Sasa kumbe ni sehemu tu ya jirani hapo nyuma tu. Na mmoja kati ya watu waliokuwa wanashambuliwa hapo ni mgosi.
Mgosi amejitahidi kweli kuwakwepa hawa, lakini kila akijitahidi vipi, yani bado wanaendelea kumfuata tu. Sasa unajiuliza wamemkosea, yani kawakosea nini? Sasa sio Mgosi peke yake yuko hapa, lakini yuko pia Idi Hong. Ama jina lake nyingine anaitwa Brother Zong.
我们走吧，实在太没意思。
Oya, tuondoke hapa. Kwanza hata wanavyopigana hao wanawake wanatuboa tu. Haya mwanangu, tusepe. Haya, washaambiana waondoke, wanaondokaje? Mmoja alikuja na panga zake mbili. Wakati basi panga zilikuwa zinaenda kummaliza huyu anaitwa Li Hongshu.
楚楚，你
Basi Brother Chu akatokea akawasaidia.
没事吧？
Oya, ni story ndefu mwanangu, tumekutana tena. Sisi tuko poa.
哎呀，田二，
Vipi kuhusiana na Tana? Nasikia Tana naye pia amekutana na mchawi mwingine huko anamletea noma.
陈水公，
Kwa nini wasimtoe Tana? Mara kidogo bibi yule naye akatokea. Ni nani jina lake? Anaitwa Gong Nanyan. Wakaanza kufundishana adabu. By the way, ni Madam Boss huyu. Madam Boss amekuwa akimtafuta Chu Liusha kwa muda mrefu sana. Sasa unaona hata binti huyu Su Rongrong alijichanganya katika hii vita, lakini Madam Boss yuko vizuri sana. Akawa amemtaitisha kwenye namna fulani. Lakini sasa Madam Boss anamtazama katika mkono, anamkuta yuko na ile tattoo. Akamuita daughter. Ndio pale sasa kila mtu akashangaa. Kwa hiyo kumbe Miss Tana alikuwa sio basi binti wa kuzaliwa na huyu mama, lakini kumbe mwingine, yani mtu wa binti wa kuzaliwa na huyu mama alikuwa ni Miss Su Rongrong ama basi princess.
在外面，你没有听到打斗的声音吗？
下棋的时候，我全神贯注，听不到任何声音。
可是我听到了。
听到什么了？
Basi Wumei pamoja na Master Wu walikuwa wakiendelea kupiga story hapo. Jamaa sasa hivi amekuwa mlemavu kabisa, hawezi hata kuinuka.
的机会，
Mwambie unajua sasa hii ni fursa yetu sisi kufanya tunachotaka. Kamwambia kivipi?
如果那些人打进来，我们正好渔翁得利。
Unajua lile kundi kubwa linalotoka kwenye hilo kasri la maji, kila mtu kwa tamaa yake anataka awe yeye, lakini sisi ndo tuna nafasi nzuri ya kupanga tunataka kufanya nini.
机会，时间
你的目的？
Hapa inabidi Gong na Nyana atusikilize sisi.
可能是，也可能不是。
Labda ndio, labda sio. Mwambie tutaona mambo yatakavyokwenda.
再下一局吧。
好，
Hebu tucheze mchezo mwingine. Wakakubaliana sawa.
这是怎么回事啊？
Nini kinaendelea hapa?
怎么忽然一下子变成上宾？
会有什么阴谋啊？
哎呀，
Sasa unaweza kuona katika kasri la maji hapo kumejaa watu.
水母阴姬不会帮。
Kila mtu ana uwezo wa kuongea anachotaka.
为什么？
Imekuwa kesi sasa inaenda kusikilizwa pale. Lakini pia fujo zilitulia baada ya Big Boss mwenyewe Madam Boss kuweza kuthibitisha kwamba amekutana tena na mtoto wake. Mwanzoni tuliona Lady Tana alikuwa na ile tattoo lakini ilikuwa inafutika. Hii ni kusema kwamba tattoo aliyoiona katika mkono wa binti huyu ndio yenyewe kabisa.
我就不计较了。
Basi yule mwanamama akaongea kitu fulani pale. Binti akashangaa sana akasema haiwezekani.
女儿，我不。
Mimi nitawezaje kuwa mtoto wako? Unajaribu kuniambia kitu gani?
这件事，
Akamwambia hii ni story ndefu sana, nikikusimulia ni story ndefu mno, sijui kama utanielewa. Sasa ndo akaanza kumpa picha.
漂 亮的村落，
Nilipozaliwa nilizaliwa kwenye kijiji fulani.
日出而作，日落，
Kuna watu walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana.
宁静而幸福的。
Sisi tulikuwa tunaishi maisha mazuri tu.
有 一天，忽 然闯进
Hadi ilipofika siku moja wakatokea majambazi ambao waliingilia kijiji chetu.
世界，没有我想象的那么
Tangu hapo nilianza kuona mambo hayako kama nilivyotarajia.
还有，
Amani ikatoweka, wale majambazi waliuawa watu wengi sana na kumwaga damu pale kijijini. Kama unavyoweza kuona watu wengi walikuwa wameuawa. Mwanamama alikuwa anakimbia mwenyewe na wale majambazi walikuwa wanamtimua huyu mwanamama. Ni kama vile walikuwa wanataka kummaliza. Wanamuuliza ulikuwa unakimbilia wapi? Sasa wamemzunguka wakiwa na panga zao upande huu na upande huu. Hapo ndipo sasa unaona mwanamama Madam President mwenyewe anasimulia. Haya, nani aanze? Kidogo wale watu waliokuwa wanamshambulia wakashambuliwa kutoka upande huu na upande huu. Sijui ni nani alimsaidia bibi huyo, lakini mtu huyo alikuwa na nguvu za ajabu. Alimuokoa binti huyo na wale majambazi ikabidi watimue mbio.
你可愿意随我，还这个世界一个宁静？
Je, uko tayari kunifuata mimi na kuleta amani katika dunia?
就这样，我认识了无鸦子。
Mtu huyu aliyekutana na huyu mama alikuwa anaitwa Master Uyazi. Ni mtu ambaye basi ndo alimsaidia huyu mama akimwambia kwamba anataka waungane, waanze kuondoa watu wote wabaya katika dunia hii, majambazi, watu waliokuwa wakiua watu ovyo, watu waliokuwa wanafanya amani siwepo.
杀下三步之人，开始行事自以为是，
Anasema tangu hapo nikaanza kujifunza jinsi gani ya kujisaidia hata mimi mwenyewe katika wakati ambapo pengine likitokea lolote naweza kujihami.
训练很宋离的男人，对我非常殷
Nikakutana na mtu mmoja anaitwa Song Li.
常说他和
Master Uyazi mara kwa mara alikuwa akisema,
那一天的功练。
可是
anasema tulianza urafiki na huyu jamaa, sikumpenda hapo awali.
是我的师傅无崖子，
Mimi nilimpenda Master Uyazi.
盼了想了，够多看我一眼，可惜
Basi anasema tukaanza kuwa karibu. Mtu huyu alikuwa ananifanyia vitu vingi sana. Ni kama vile alijua kwamba sina mtu wa kuwa naye karibu. Na binti anaelezea sasa, huyo ndio Madam Boss mwenyewe anaelezea. Yeye anasema alimpenda yule Master Uyazi, lakini akatokea kijana mwingine anaitwa Song Li, hakumpenda kama Master Uyazi. Siku hiyo alipokuwa akifanyiwa ile massage na nini na kijana ambaye hakumpenda, akashangaa Master Uyazi yani kuna binti katokea pale na Master Uyazi alikuwa anamuonesha mapenzi yule binti sana. Basi inaonekana Madam Boss alikasirika kwa wivu aliokuwa nao, akasepa zake. Master Uyazi alikuwa haelewi kitu, lakini kwa sababu binti alikuwa na mapenzi moyoni mwake, aliamua kutokomea porini.
说实话，无论从外貌还是其他，我都比那个婉儿要好1000倍、10000倍。
Moyoni mwake alijisemea, kwa nini basi kila kitu kwangu hakiendi sawa?
没有
Yaani kwa nini watu wengine waonekane wao ni muhimu kunishinda mimi?
透了他。
Ni nini hicho ambacho kinatokea kwenye maisha yangu kila wakati? Basi maswali haya alikuwa akijiuliza mara kwa mara. Akaanza kuhisi ni kama vile vitu vimemkalia vibaya.
于是，
Nasema niliamua basi kunyamaza, nikajitenga nao.
讨厌
Lakini moyoni mwangu kulikuwa kuna chuki nyingi.
留下痕迹。
Nilitaka kuacha kitu ama alama katika maisha yangu.
而这样的机会，
Anasema baada ya hapo ikaja fursa.
身为一名合格的杀手
Haya, kama basi nikiwa mtu ambaye nimequalify kwenye hii kazi, nataka nifanye kitu kizuri leo.
的利索，而且要随时准备接受死亡。
Kwanza natakiwa mjiandae nyinyi, sasa mmetengenezwa ni wanajeshi wazuri, hamtakiwi kuogopa chochote.
再就是决定你们生死。
Ni mambo ya kuamua ama kifo ama uhai.
我只
Kufa kupona. Aliwaambia sasa mko tayari kwa mapambano. Baada ya kuwa train, huyu ndo Master Uyazi mwenyewe, baada ya kuwapa mafunzo alitaka wapambane wao kwa wao ili kuonekana ni akina nani wanaweza kuibuka washindi. Mapambano yalikuwa ni magumu sana na yalikuwa ni mapambano ya kweli. Maana yake ni kwamba ulikuwa ukiweza kupata nafasi unampiga mtu panga kama kawaida. Ilikuwa ni kufa kupona. Basi kila mmoja alimuonesha mwenzake kitu ambacho anaona kwake kinakuwa ni kizuri, kwa maana ya kuonesha alivyo qualify. Unaweza kuona katika kile kilichotokea pale, walioweza kufanya vizuri zaidi alikuwa ni Madam Boss mwenyewe pamoja na yule kijana ambaye anaitwa Song Li. Umeona mambo hayo? Basi huyu Song Li akasema mimi nimeona nikupe tuwe kushinda. Akamwambia lakini uonekane kama umeshindwa.
假如你不出，
Lakini walibishana pale. Akamwambia wewe unaweza kunimaliza mimi? Kijana basi hakutaka tambo ziwe nyingi. Aliamua kama kukubali yaishe. Akaangusha upanga wake chini kuonesha amesarenda. Wakati bibi akiwa anaelekea na upanga wake design hiyo, mwamba wala hakukwepa, alikaa pale pale. Alimruhusu bibie kufanya anachokitaka.
我赢了，
你的
Haya, basi huku na huku ndipo unaona Master Uyazi akamwambia kweli uko
看不出来他是故意让你，
是我 赢了，
vizuri sana. Akasema mimi ndio nimeshinda.
或我不，
Sasa nini kinafuata? Mwambia labda nisingekuhusisha katika huu mchezo.
是你已经把我引
Lakini wewe ndio umeniingiza katika huu mchezo na ulisema tushindane.
进，
Mimi nataka sana kuelewa kwa nini ghafla tu umebadilika?
变 得柔弱起来，杀手的致命弱点。
Inakuwa vipi tena umebadilika ghafla?
可能是我要成亲了，
Labda ni kwa sababu nimekaribia kuoa.
心也就难免会软下来。
Mara nyingine watu wanapokaribia kuoa huwa inakuwa namna hiyo.
有时候即使是错，
Haya mtazamaji, nitakuja niendeleze hii story kuanzia episode ya 74. Sasa tayari 73 imekamilika. Tukutane katika episode ya 74 tuone kisa hiki kitaendelea namna gani.